Moja kati ya umbea pia unaosambaza sana kupitia mitandao ya kijamii ni ule umbea wa kati ya Tanasha na Diamondplatnumz kuachana. Na leo tunaye CEO mwenyewe kutoka CARRYMastory, na yeye ni mmoja kati ya wambea maarufu ambao pia waliuvujisha huo umbea wa kuitrafiana kati ya Tanasha na Diamond. Sasa leo tutajua umbea huo yeye aliutoa wapi. Kerry, inakuwaje?
Safi mama.
Uko fresh?
Ko fresh.
Mbea maarufu mjini. Unajivunia umbea wako lakini?
Yeah, sasa hivi najivunia.
Okay. Kerry, wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia walisambaza sana ule umbea kati ya Diamond na Tanasha kuachana. Watu wakawa wanaulizana Kerry ameutolea wapi umbea? Ameujua juaje? Vitu vya ndani kabisa. Uliupata wapi umbea Kerry?
Nimeupata hapa hapa mjini. Unajua tayari CARRYmastory ishakuwa brand kubwa. And kuna mtu ambaye nitakuwa mimi namchukia Diamond, lakini kuna rafiki yake Diamond mimi ananikubali. Umeshanielewa? Tanasha ananichukia, lakini kuna rafiki yake Tanasha mmoja atakuwa ananikubali.
Kuelewa?
Kwa hiyo alinipenyezea kutokana na, unajua Tanasha amekaa na watu wanaomzunguka wale. Kwa hiyo alikuwa anawaelezea jinsi anavyojisikia, anawaambia mimi nataka kuondoka, sijui nini Diamond anavyomzingua. Kwa hiyo wale alivyowaambia tu wakaleta kwangu.
Vitu gani ambavyo alikuwa anakuambia, yani Diamond anamsumbua Tanasha?
Cha kwanza ni kupigwa matukio. Tanasha ni mtu ambaye amevumilia. Hili ndo la kwanza kalionyesha kwamba mimi jamani sasa nimechoka, lakini kashapigwa matukio kayasamee, kapigwa matukio kayasamee, kapigwa matukio. Ili hapa kaona jamani familia mimi nimeishindwa. Nimenyanyua mikono juu. Yeah.
Na nakumbuka last time kwenye Instagram yako ulipost moja kati ya watu ambao pia wamechangia sana Diamond kuachana na Tanasha ni Esma Platnumz, na ni moja kati ya watu wa kwanza kabisa ambao pia Tanasha aliunfollow. Sasa nataka nijue kwa nini Tanasha alianza kumunfollow kwanza Esma Platnumz.
Unajua Esma na Mama Dangote ni watu ambao wanapenda mwanamke akiwa na Diamond awe Mswahili, awe anajichanganya na wao, lakini sasa kwa Tanasha ni ngumu. Tanasha yule ni Mkenya, ana tabia fulani za Kiswahili. Kwa hiyo kama zilikuwa picha haziendi, yani kama hawaendani, ndio maana kaona ya nini tena niendelee na hii familia, akaamua kuunfollow mmoja mmoja.
Sasa tukio ambalo pia naliona linasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni, na ilikuwa ni jana, nimeona pia Tanasha ameanza baada ya kumunfollow tu Esma Platnumz, amemunfollow pia Mbosso, kamunfollow Mama Dangote, yani amewafollow moja kati ya watu ambao pia wako karibu na Diamondplatnumz, na waliobakia ni Lukamba, Romy Jons. Sasa hao wanahusika vipi mpaka na wenyewe waka unfollow Tanasha?
Kuna uwezekano mkubwa watu hao kwa wanaopeleka maneno kwa Tanasha wanamponda Diamond, ndio hivyo, yani amekukosea sana. Unajua yeye na yeye ana unfollow watu kutokana na mtu ambaye anamfuata private. Kwa hiyo Esma huenda alimgombeza, msamee bwana, unajua au ndo wanaume walivyo, utabadilisha wanaume wangapi, ndio hivyo, inabidi tu uvumilie. Lakini wale huenda kina Romy wanamponda Diamond, bwana akakukosea sana, ingewezekana ndio maana unaona mpaka sasa hivi bado kaendelea kuwa follow.
Mpaka matukio yote yametokea haya, Tanasha amerejea kwao Nairobi na hakuna kitu chochote ambacho pia Diamond amezungumza, na yuko Marekani mpaka sasa hivi na hajapost chochote. Kwa nini unahisi Diamond hajaumia kitu ambacho pia Tanasha amekifanya?
Katika kitu ambacho Diamond anaona aibu sasa hivi ni kusema ameachana na Tanasha. Hicho kitu anaona aibu sana. Watanzania watanichukuliaje? Huyu ni mwanamke wa Diamond wa 30, yani ambao tunawajua jua.
Ngapi?
Wa 30 yani Tanasha, yani akiachana naye ni mwanamke wake wa 30, anaachana naye anatafuta wa 31. Na hao ni kwa ambao tunawajua, ambao wameintroduce kwetu. Lakini kwa wale ambao hatuwajui nadhani wangapi? Kwa hiyo na kitu ambacho Diamond amekuwa nacho na mashaka sana kwa huyu Mkenya, yani kama na yeye anaingia anadipu, anaingia anadipu, ni kwamba ameona Tanasha kama mbona kama kaingia kwenye nyimbo, unajua kama kaingia kwenye nyimbo ghafla anataka umaarufu. Unajua Diamond alikuwa anasema anataka mwanamke ambaye sio mwanamuziki wala sio msanii. Sasa kaona ghafla tu kaanza kubadilika, naimba mara sijui Kenya anaitwa Kalonji album ya Tanasha. Kwa hiyo yani Diamond na yeye kama ameanza kutomuelewa mwanamke yule, ndio maana naye mpaka sasa hivi hajaongea chochote.
Tanasha ameficha makucha yake na ameonekana mwanamke ambaye pia na hasira za haraka haraka, tofauti na kina Zari. Zari alikuwa anavumilia vumilia tu, lakini pia amesubiri Diamond ameenda Marekani akaamua kuondoka. Sasa huoni kwamba inamharibia yeye? Angetengeza mazingira labda ankayamaliza.
Unajua kwa mwanamke ambaye umeachwa nyumbani, unampikia mtoto wako uji, unamnyonyesha mwanao, alafu unasikia baba wa mtoto wako kaondoka Marekani, kakuacha wewe nyumbani, kaondoka na video queen. Hiyo kitu inauma sana kwa mwanamke.
Wewe ameshakuzalisha ndio maana anakuona hatufai kwenda Marekani. Alafu unajua katika watu ambao hawajaenjoy penzi la Diamond ni Tanasha. Hajawahi kupelekwa hata basi twende tukale bata hapo Dubai, tukale bata Marekani. Yaani yeye kabaki wa nyumbani wa nyumbani. Ndio maana anasema sidhani kama Diamond anampenda yule mwanamke. Yeah, yupo naye tu.
Na niona pia ulipost kwenye Instagram yako ukasema ni moja kati ya wanawake ambao pia haja enjoy yani wala hajajengewa nyumba, hata ile V8 iko sasa hivi hadi inauzwa. Ni kweli?
Yeah, ni kweli. Unajua katika maelezo yake aliyowekaga kwenye Insta story, moja ya kitu alichokiweka ni kwamba analazimishwa kufanya vitu ambavyo yeye hataki. Ndio hivyo vitu. Kwa mfano hiyo gari ilikuwa gari moja tu ambayo ni ya kwao, ni ile ambayo alipewa Mama Dangote. Lakini ile aliyopewa Tanasha ilikuwa ni Boshin tu. Ile gari ilitolewa yadi baada ya siku kuisha show ikarudishwa yadi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anavifanya yeye, moyo wake hauridhiki. Kwa nini nafanya hivi, nadanganya watu, wakati sio kitu cha kweli? Ndio maana akaandika zile Insta story.
Okay. Mama Dangote naye hajaongea chochote mpaka sasa hivi, hata hajapost chochote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Unahisi anashangilia mkwe wake kuondoka kweli?
Mama Dangote hawezi kuongea kitu mpaka mwanae aongee. Unajua yule mama naye fuata mkumba, mtoto wake anavyoharibu vyovyote, yeye ndo anasubiria mtoto akisema hichi na yeye utamuona ataanza kuongea hapo nyuma. Akina Esma, akina Aristote wote, sijui atakaa wapi sura zao.
Lakini umbea mwingine ambao ninao ni kwamba Esma sasa hivi amekuwa close sana na Hamisa Mobetto. Ni kwamba Esma anataka kakake arudiane na Hamisa Mobetto.
Katika urafiki siupendi ni wa Esma na Hamisa Mobetto. Siupendi sana urafiki.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu Esma ni Yuda, yani Yuda yule kindaki ndaki. Kwa vyovyote vile anaweza takamdhuru Hamisa. Kwa hiyo mimi simuamini kwa lolote lile. Yeah.
Sawa. Na Tanasha umetuambia kwamba ameambulia tu followers Instagram. Sasa hii kweli inamjenga kweli Tanasha career yake? Na ni mwanamuziki by the way tunajua, lakini inamuongezea kweli?
Mimi nahisi inamuongezea kwa sababu tumemjua wa Tanzania alifanya collab na Diamond na Alikiba. Alikuwa na followers 89,000 wakati anafanya nyimbo ya Nagaramia ya Alikiba na Christian Bella. Lakini baada ya kuwa na date na Diamond, yani account yake ilikuwa inakuwa masaa kwa masaa, yani inapokea followers kama, yani sijui kama nikwambie kitu gani. Kwa hiyo kitu ambacho ameambulia followers milioni 1 na something sio kitu kidogo. Hicho yani alikuwa hawezi kuwapata hata ndani ya miaka 5 angefanya nini, hawezi kuwapata wale followers. Kwa hiyo ni amejenga career yake ya muziki, kapata followers, kaondoka na fan base yake ambao fan base yake sasa hivi nashangaa imehamia kwa Harmonize. Yani ghafla tu anaanza kumpost Harmonize na Sara, wameshaachana na mambo ya nani ya Tanasha na Diamond. Kwa hiyo ni kama tayari wameshakuwa na chuki, fan base yake ishakuwa na chuki na Diamond. Na hicho kitu itamharibia sana Diamond. Uwezi ukawa umeachana na Wema, ulikuwa mashabiki wa Wema na mashabiki wa Diamond wote ni kitu kimoja. Unaondoka unamwacha Wema, unabaki na mashabiki wako peke yako. Unakuja unamleta Zari, unapata mashabiki wa Zari na mashabiki wa Diamond. Anaondoka Zari, unabaki na mashabiki wako peke yako. Na wanazidi kupungua. Unajua mtu anavyokushabikia alafu anaona mbona mshabikia huyu afa anakuwa na kila siku anabadilisha wanawake? Kwa nini? Mimi naonekana nikimwambia mimi namshabikia Diamond. Yaani unaongea kabisa mbele za watu unamshabikia Diamond, wanakuona wewe na wewe muuni. Mtu kila siku anaacha wanawake, kweli unaweza kumshabikia? Kwa hiyo unaonekana na wewe akili huna.
Kwa hiyo unaweza kuniambia pia Zari naye anashabikia Tanasha kuachana na Diamond kwa sababu tumeona pia Zari amepost anapika zile chapati.
Kwa hiyo alikuwa anasherehekea huko anapika chapati. Sidhani kama alikuwa anajua kama hicho kitu kimetokea, lakini kwa sasa hivi kutoka moyoni kwake atakuwa na furaha sana Diamond kuachana na Tanasha. Sio kwamba anafurahi Tanasha kuachwa, ila atakuwa anafurahi Diamond kuachwa.
Na yule mtoto vipi? Unahisi yuko wapi sasa hivi? Yuko kwa Tanasha au yuko Mama Dangote?
Mtoto kaondoka naye Tanasha Nairobi. Hajamwacha naye. Yeah.
Kwa kutokana na hii situation ambayo iliyoko sasa hivi, unahisi Diamond anaendelea kuwasiliana na Tanasha au ndo hata salamu hazipo?
Hamna hata salamu kwa sasa hivi. Yaani Tanasha kafunga vioo, yani kazungusha vioo, hataki mawasiliano na mtu yoyote wa WCB wala Mama Dangote wala nani.
Katika umbea wako sasa, kwa situation ambayo imetokea kuachana kwa Diamond na Tanasha, unahisi nani ambaye pia anafuatia sasa hivi naye atapigwa matukio? Maana umenitajia list kwenye Instagram yako pale, tumemuona Wema Sepetu, sio tumemuona Zari the Boss Lady, tumemuona Hamisa Mobetto. Nani anafuatia ambaye pia alikuwa ni demu wa pembeni wa Diamond?
Kwa sasa hivi Diamond hawezi kumuoa mwanamke wa Tanzania wala Kenya wala Uganda. Sasa hivi atatafuta nchi nyingine. Yeah, kwa hiyo sisi wabongo tumeshamjua Diamond yuko vipi.
Wakenya washamjua Diamond yuko vipi, Waganda washamjua Diamond yuko vipi. Sasa hivi ataangalia Rwanda, Burundi huko au Marekani nje kabisa, lakini Bongo hapa hamna mwanamke atakayemkubali Diamond.
Kwa hiyo hata wakina Tess nao.
Tesi kabisa, hata sitaki, sitamani. Yaani kuna story nasikia sikia, lakini sitamani hata kusikia kwamba ana date na Diamond, maana atakuwa amejaribia sana.
Okay, sawa. Mbea Carrymastory, wewe ni moja kati ya watu wa karibu kabisa wa Hamisa Mobetto, na tunafahamu pia ni mzazi mwenzake na Diamond, na wewe ni rafiki yako kwa karibu sana. Baada ya kusikia Hamisa Mobetto ameachana, Diamond ameachana na Tanasha, alikuambiaje labda?
Mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na maumivu kuona Hamisa na Diamond wameachana, afu akaingia kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu najua, na nilikuwa namjua Diamond. Diamond hawezi kudumu na mwanamke. Alafu kwa upande wa Hamisa sijajua, maana sijawasiliana naye kuhusu swala hilo, ila hawezi kufurahi kwa sababu hana time naye tena. Sio mwanamume ambaye anamhitaji tena. Ana maisha yake mengine, ana mahusiano yake private. Sitamani hata kuyataja. Najua watu wanatamani kujua Hamisa sasa hivi ana date na nani.
Wambea wanasherehekea. Naona Mwijaku naye pia maombi yake naona yanatimia.
Mwijaku sasa hivi watu walikuwa wanamdharau. Unajua watu wanamchukia Mwijaku kwa sababu ya kuongea ongea sana, lakini anaongea vitu point. Unajua mtu ambaye anaongea ni tofauti na yule aongei. Yule anaongea afu kitu kinatokea. Kwa hiyo mimi nampa biga, mimi namkubali sana Mwijaku.
Wambea wanasherehekea.
Waambie tunasherehekea Diamond kuacha.
Taachana.
Wataachana tu. Kwa nafikiria ana muda basi.
Okay, nakumbuka pia Gere na ni nyimbo ambayo pia ilimfanya pia tumjue vizuri sana Tanasha kwenye mziki, na amefanya vizuri na anafanya vizuri sasa hivi mtaani. Na ile nyimbo nakumbuka pia Diamond aliweka kwenye channel yake. Na nakumbuka pia tuliwahi kuizungumzia kitu kama hiki. Mapato yale wameshaachana sasa. Je, mapato yataenda wapi sasa? Anaenda kwa Diamond au anaenda kwa Tanasha?
Kama wamenifuatilia mimi niliandika Tanasha amefanya makosa kuweka wimbo kwenye channel ya Diamond, kwa sababu angeweka kwake kwenye YouTube channel yake, kwanza ingemfanya page yake, channel yake ikue, alafu ingempa mileage kubwa. Sasa kashaweka kwa Diamond. Diamond ana akili sana, usimfanye mjinga. Yaani yeye sio mjinga kuweka hiyo nyimbo kwenye channel yake. Alafu ni tuliongea kama wiki moja nyuma tu, nyimbo ina wiki tu, wiki moja wiki mbili, alafu wameachana. Yaani tuliyasema nyuma alafu wameachana. Kwa hiyo mapato yale Tanasha ambulie maumivu tu. Sidhani kama atapata chochote pale.
Inaonekana pia Diamond anaweza kumpiga beat Tanasha kuperform ile nyimbo.
Yeah, of course anaweza, yani Diamond ni muni muni sana. Anaweza akaambiwa kuimba sehemu yoyote ile, WCB nayo inapata kipato chake. Yeah.
Okay. Na tuzungumze kuhusiana na nyimbo yake mpya inaitwa Jeje. Vipi, unaonaje pia inafanya vizuri kweli au na yenyewe inasuasua? Na nimeona pia umecomment pale ukasema kwamba Nandy anaenda kumfunika Diamond.
Kiukweli Diamond ana wakati mgumu sana. Sisi tumeshasema haiwezekani wewe kila nyimbo yako unaotoa kwanza umeanza muziki unaimba matusi tu. Yaani hiyo ni kosa kubwa ambalo hata wakuu na walioko serikalini walioko wapi wanakuwa wanaumia na kile kitendo. Kwa nini anasema anaitangaza nchi afu anaimba matusi? Kwa sababu gani? Hapo unaitangaza nchi, unaichafua nchi. Kwa hiyo ni wimbo ambao angetoa matusi wimbo ungekuwa mkubwa, lakini wimbo ni mbovu alafu haujaenda. Yaani katika nyimbo za Diamond zimetoka afu zimeishaishia hewani hewani, ni huo ambao Jeje umefunikwa mpaka na Darasa I like. Yaani wimbo wa Darasa ni the best song, yani wimbo wa taifa. Sasa inaumiza kuona msanii mkubwa unasema unaitangaza nchi afu unapitwa na wasanii wengine ambao hata waongei chochote. Na kitu ambacho namshauri Diamond kwa sasa hivi angepumzika kwenye muziki. Yaani muziki unamstress sana, afu anatoa nyimbo mbovu sana. Angekaa tu akatulia, akajipa space, akapumzika kama wakina Jay-Z, alafu anakuja anatoa album. Yaani afanye muziki kistar, afanye muziki kama business kubwa, tayari shampa hela. Yeye kwani sasa hivi ana njaa gani? Kwa nini asitulie afu akakaa kimya akaja akaachia bonge la album? Sijui yeye ana mpango gani, lakini anaona labda akitulia hivi atapotea, lakini sio kweli. Sasa hivi anatakiwa afanye muziki kistar, afanye muziki kama wasanii wa Ulaya. Tofauti na sasa hivi anaachia vinyimbo havieleweki, mara unasikia kaachia wimbo wa Jeje katembea kamla paka video queen. Sasa unategemea nini tena? Kwa hiyo ni kitu ambacho anafanya mwenyewe kinamharibia. Mimi sidhani kama akikaa kwenye muziki kimya atapotea, kwa sababu Diamond tayari ameshajenga empire yake. Kwa hiyo atulie, muziki upo.
Nikurudishe nyuma kidogo, watu na wambea wengi sana wanazungumza kwamba kuna mmoja kati ya watu ambao pia alisha kudate nao. Hii laana inamtafuna Diamond. Ni laana ya nani inamtafuna Diamond mpaka anaamua kubadilisha badilisha wanawake kama pipi wakati mwingine?
Diamond unajua kinachomtesa ni ujana, pili Pesa anazopata ni nyingi sana afu anashindwa kuzihandle. Na nashindwa kuelewa mimi na management yake iko wapi? Kwani msanii wao anajichafuka chafuka ovyo, afu amekaa kimya, wao wanaona raha au ndo wanaendeshwa na Diamond? Kwa hiyo hii laana inamtafuna sana Diamond ni laana. Unajua mwanamke anapokulilia anatoa chozi lake anaomba kwa Mungu, hiyo kitu usifikirie kwamba kitakuacha salama. Zari amelia, Hamisa amelia, Wema amelia, Tanasha sasa hivi anamlilia, yani ndo Tanasha ndo mbichi mbichi. Wewe unafikiria utafanikiwa kwenye maisha yako tena? Huwezi kufanikiwa.
Unaungana na Mwijaku kwamba Diamond hatakuja kuoa.
Diamond hawezi kuoa kama ataendelea na ujinga ujinga wake. Hawezi kuoa. Hakuna mwanamke atakayeweza kuishi naye.
Sawa. Bana, huyu ni Mbea Carrymastory na umbea wote ambao pia unaendelea kwenye Instagram, nadhani wewe unakutana nao. Tumepiga naye story vizuri sana. Hii ni CARRYMASTORY TV na asante sana kwa wewe ambaye pia umeendelea kusubscribe. Mimi naitwa Roger, asante sana behind the camera Brotherhood, umetisha.
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.